Hapana, sio kama bwana labda anakuwa anakosa nini. Unajua siku zote wanaume wameumbiwa tamaa. Na hasa sio wanaume tu, wanaume wana tamaa za kimwili kwa wanawake. Kila mtu akimuona hivi mzuri nje anatamani amjue ndani yupo vipi. Na pia wanawake sisi tuna tamaa moja. Unaweza kumuona mwenzio na bwana labda anagharamikiwa kila kitu nini, labda anapewa hela kula, labda hivi, unajua anatolewa shopping nini, anaviletewa vizawadi, basi wewe kama upo karibu yake unakuwa roho inastuka ti. Si unanielewa? Roho inastuka, yani unatamani na wewe uwe kama yeye. Kumbe hujui mwenzio yale mazingira kayatengeneza mpaka yule bwana anafanya vile vitu. Hatujuagi vile sisi wanawake. Tunajua na wewe basi ukiwa na yule bwana utahudumiwa kama anavyohudumiwa mwenzio. Si unanielewa? Kwa hiyo yani shughuli yangu kama nilivyokuambia, sisi wanawake tuna mambo, yani tuna tabia moja. Ukishamuona mwenzio labda anahudumiwa hudumiwa, anagawa vile vyakula, labda anapendezeshwa na huyo bwana, labda katoa shopping hivi nini, mama vizawadi zawadi biskuti analeta, huyu anachekesha, mimi sitaki.
Tuachane na huyu bwana, tutamrudia. Kwa hiyo achana na huyu bwana, asikutoe kwenye mudi.
Bwana wenyewe huyo hapo ndio maana anatoa kwenye
Bwana, kuna mtu hapa anamchekesha jamani. Mwache kwanza acheke afu tunaendelea. Okay, tuendelee bwana na story Dafeti. Ndio shemeji nini?
Amna bwana, yule rafiki yangu tunamtania.
Sasa mbona anakuchekesha sana?
Anacheka yule, si nimezoeana naye, anajua mazoea. Kwa hiyo akijua historia atakuwa muda wote ananitania, afu wote tupo kazini hapo tuna.
Leo hutaki akutanie.
Ah, mimi sitaki.
Lakini anafaa kuwa shemeji.
Anafaa na vigezo vyote, kwani si mtoto wa kiume yule lijali.
Twende kwenye mada yetu sasa.
Yani sisi watoto wa kike ndio hivyo, tamaa pia zinatuponzaga. Kwamba mtu ukimuona mwenzio labda anagawa vila vila vyakula nini, anatimiziwa mahitaji yake madogo madogo, labda anatoa shopping, labda vizawadi vizawadi, labda nini, yani anaonyesha mapenzi ya kweli. Alafu tukiangalia wote wawili tulikuwa yani tunapendana. Sio tulikuwa tunapendana. Kwa hiyo yule bibi ni alikuwa rafiki yangu. Kwanza yule bibi, kwanza sio ushoga.
Mambo ya ushoga hayo.
Mimi yule bibi, mimi nipo saluni ya kike. Mambo yangu kusukasuka nini nini. Sasa yule alikuwa kama mteja wangu, nilimzoea na yeye alinizoea. Si unanielewa? Hiyo taa mpaka
Taa gani tena inakusumbua?
viatu vyako vya hapa mpenzi. Nahisi mtegemane tu sitaki. Maana sionekani nimevaa viatu vya watu.
Taa inakuumiza macho?
Dada taa inaniumiza macho nahisi.
Shoga akakuibia bwana.
Yaani ipo hivi, sisi wanawake sio kwa na tamaa, mtu mwenzio ukiona amehudumiwa nini vizawadi zawadi vitu vidogo vidogo, basi na wewe unakuwa unatamani uwe kama yeye. Kwa hiyo yule bibi mimi yule alikuwa kama mteja wangu anakuja saluni, maana mimi mtu wa kusuka nini, si unajua mambo ya saluni. Kwa hiyo bibi akawa anakujaga pale saluni akawa kama amezoea, ni akawa amejenga kama na mimi urafiki fulani. Mwisho wa siku nikampeleka hadi nyumbani, akawa anakuja. Oh, yeah. Anaweza hata kama amechoka akaja akalala, anaweza akawa ametoka safari zake huko akaja akaoga, akavaa nguo yangu, akajipulizia perfume yangu, mafuta yangu. Yaani unajua ile tulishibana. Sio mchoyo kwa kweli, nipe nikupe. Sasa yule mwana alikuwa anakuja pale saluni kutoka kazini kwake, mishemishe zake anakuja pale. Unielewa sio? Kija pale tunaongea nini fresh, kwa yule bibi anaona. Kumbe mimi sijui. Yule bwana, yule bibi anamwangalia yule bwana. Mimi sijui kinacho. Sasa unajua tena mtu unajua unamwamini, na mimi mpenzi wangu kwa kweli nilikuwa namwamini sana. Yaani namwamini, nimemwekea imani yani kiasi kwamba hata akisimama hapo sijui na nani. Yaani mimi naona hawezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu nilikuwa namwamini sana. Lakini sasa kuna siku moja yule bibi, yule bwana amesema anataka nikutoe leo Feti twende sehemu nini tukanywe. Sasa yule bibi alikuwa na stress kuhusu mtu wake, maana yule bibi aliolewa lakini mtu wake alimkimbia. Mtu wake alimkimbia, alienda sijui kuoa sijui wapi. Kwa hiyo nahisi yale mapenzi yangu mimi akawa yani kama
Yanamsumbua, yanamuumiza roho.
sasa mimi sijui, namuona mwenzangu ananichekea kumbe moyoni anaumia. Sasa siku hiyo mpenzi wangu akasema basi na urafiki yako tuende naye tukanywe bia, tukale yale kidogo nini na yeye achangamke maana unakapoza. Mimi tumeenda sehemu tumekunywa kunywa, yule bwana agizeni kuleni bwana wangu sio mchoyo. Basi tunaagiza tunakula, yule bibi mimi sijui, kumbe makutano nyuma. Na unajua hivi mimi nimekaa kati ya huko huyu bwana huku bibi huku, mikono anapeana huku nyuma. Tunaonaga vile viclip mama, kumbe amenikuta dada.
Wewe ukashuhudia live.
Ya amenikuta live bila chenga. Basi baada ya kuona, yani mimi sijaona ila yani sijaona. Yani hapo nakuja kuhadisiwa baada ya tukio lishatokea.
Sasa mimi mpenzi wangu ananiambia Fetty, umeelewa sana, kwa hiyo hapa twende nyumbani nikupeleke ukalale. Nikamwambia sawa mpenzi wangu, mimi naenda kulala, lakini mimi nataka nilale na wewe. Akasema hamna, twende ukalale nyumbani. Haya, haina shida, kwa vile bibi kaongea mimi sina la kusema. Bibi mimi nimepelekwa nyumbani kulala, sio mbali na hapo sehemu tulipotoka. Kumbe yule bwana karudi baa huko, kamrudia yule mwanamke ambaye shoga.
Shoga yako.
Kumbe bibi mimi nilijua nilimwalika yule bibi, kumbe mimi ndo nimealikwa kwenye ile show so yangu.
Wewe ndo shemeji mwenyewe.
Dada, mimi ndo shemeji.
Wewe ndo mpenzi mtazamaji.
Wamechukuana wenyewe walipopelekana mimi sijui. Mimi siku hiyo sikujua. Na asubuhi yule bibi karudi. Tena karudi shuka la guest kajifunga kiunoni, maana alivaa nguo fupi alishindwa kurudi nayo. Pale guest akaomba shuka ile akajifunika, alikunja kunja, mtu ajui kama alishuka la guest, ajua labda kawaida. Akaja nayo hadi pale nyumbani kwangu. Bibi mimi nikamwambia shoga yangu ndo unarudi sasa hivi? Kwanza mimi alinikuta nimelala, akaniamsha Fetty Fetty hadi sasa hivi hujaenda kazini? Nikasema nimechoka nitaenda. Sio unanielewa? Basi bibi mimi kumekucha. Mimi nikaamka. Nikamwambia shoga yangu basi kaoge, badilisha tangu huo, hizo nguo za watu zirudishe. Maana sio vizuri. Bibi yule akatoa zile nguo, akavaa kanga, akaenda kuoga, akarudi kavaa dera langu. Kaa chini. Nimemwagizia supu bibi, tumekunywa wote maana pombe za jana sio poa. Kumbe bibi ananing'onga, mimi sijui. Basi mimi tena najua shoga ndio huyu kashatoka, yule bibi kuna hela alitaka niazime. Nikamwambia sasa kwa vile ushatoka huko kulala na mwanaume yule nadhani unayo bibi wewe. Sidhani huko umeenda bure. Basi yule bibi mimi tukawa tumekaa pale, mara simu yule bwana inaita, njoo Fetty uchukue hela kula, mimi sijui. Baada kama dakika kadhaa kuja yule bibi, dakika kadhaa zingine anipigia yule bwana. Nimeenda nimechukua hela. Nimerudi mimi tena naanza kumwambia nimetoka kuchukua hela. Si unajua tena mambo ya huyu shoga, mtu unamwambia. Basi tumekaa kama mimi sijui kumbe yule bibi ananipandisha sherehe, kumbe ndio bwanako ndo alivyo vile, kama anaweza au vipi mimi sijui. Mimi nimeshinda naye bibi yule mpaka kumbe mapenzi yanaendelea. Yule bibi nasikia kuna siku akamfuata kwake huko. Yule bwana akasema uwezi hapa ukalala na Fetty. Kwa hiyo yule bibi akasema mimi nina hela hapa tukachukue guest. Nenda amelala huko. Mimi sijui mapenzi hayo yanaendelea. Si unanielewa? Basi sasa yule bwana nikawa simuelewi elewi. Japokuwa ipo naye kwenye mahusiano ila mimi sijui chochote, ila yule bwana ananiambia oh, mimi shoga yako simuelewi, kwanza hamna kuwa na urafiki naye, anaanza kunitofautisha naye nisiwe na urafiki naye sijui nini, si unajua tu. Mimi kwani ananiambia hivi huyu bwana imekuwaje? Basi nikaachana nayo hayo mambo, sikuyafuatilia sana. Sasa huyo bwana kuna siku ananionyesha message shoga yako huyo. Na yule bibi nimeona message zake. Oh, kwani alichokuwa nacho Fetty mimi sina, kwani Fetty ana nini? Kwani umempendea nini? Kwani Fetty mzuri anzidi mimi? Sio anza kujibaragusa. Yule bwana anachokijibu yeye anajua. Kwa huwezi jua anachompendea Fetty.
Kwa mume wako anakuonyesha message za shoga yako.
Alinionyesha ndio.
Baada ya kuwa tayari ameshafanya mapenzi.
Baada ya kuona sijui kashatosheka, mimi sijui. Ananionyesha mimi tena namwambia kwa basi mimi kusema kweli nilivyoona ile message mimi leo iliniuma. Ila japokuwa sikuongea wala sikumuonyesha, nikanyamaza kimya, akajifanya kama nini. Na yule bwana kama tukagombana, mwisho wa siku akaniita pembeni, yeye akaanza kunipa mambo yake tena maneno matamu. Oh Fetty, hakuna kama wewe, mimi siwezi kufanya ujinga huo, sijui nini, watu sijui viela, viona wapoza, wala si mimi tena namwangalia tu. Shaga ya maneno mazuri tena nimebibi mimi ni
Mwenyewe hasira zote zimeisha.
basi kumbe mwenzangu ananienda, mimi sijui. Basi kaendelea endelea, mwisho wa siku sasa yule bibi nikaanza kumvungia baada ya kuona mbona haya huyu bibi anaongea hivi, amekutana na nini? Haiwezekani mtu aongee tu maneno kama hayo tu ghafla.
Sasa unaongeaje?
Kuna kitu unaongeaje vitu kama hivyo? Basi ikabidi sasa mimi nianze kuingia mwenyewe mgundini kufanya uchunguzi. Sasa kipindi nataka nifanye uchunguzi wangu, yule bibi aliniaga kwamba atakusafiri. Lakini cha ajabu yule bibi kaniambia nasafiri kesho. Alafu nimekaa kama siku tatu hivi, yule bwana anakuja kunipa taarifa kwamba unajua shoga yako kasafiri jana. Nikasema huyu bwana kajuaje? Sawa, nika flash.
Sasa yule bibi akawa ananitumia message, bibi ananipigia mimi sipokei simu message zake. Mwisho wa siku kuna siku akanipigia mashetani yangu tu nikapokea. Nikasema hivi Fetty, mbona sasa hivi unipendi? Shoga yangu huyo, unipendi sio kama mwanzo. Nikikutumia message unijibu, ukinipigia nikikupigia sipokei, sijui nikimeenda kimerudi. Nikasikia mimi, shoga yangu mimi ninavyokupenda wewe. Ubize tu shoga yangu, usijali, hamna Fetty, sio kawaida yako, itakuwa kuna vitu umevisikia. Vitu gani shoga yangu?
Yeye tena anaanza kujishuku.
Yeye anaanza kujishuka, mimi sina shida na wewe shoga yangu, mimi mbona hamna kitu. Basi shoga yangu hapa nakwambia nataka nirudi ila nauli sina. Nikamwambia si umuombe fulani ambaye ni mtu wangu mimi. Nimuombe yule kama nani? Yule mimi shemeji yangu. Sijui nini. Nikamwambia kwani bibi mbona una panic? Si nimekwambia ndio shemeji yako anafika kuomba hela. Wewe si ndio kumuomba hela, mimi nimuombe yule kama nani sijui. Nikaanza kupanic. Nikamwambia hey bibi samahani, nikakata simu. Akanitumia message, Fetty mimi najua ushaambiwa maneno sijui. Nikamwambia mbona unajisi? Mimi nishachoka shoga yangu, anaona sasa
Okay, kwa hiyo mapenzi ndo akaishia hapo.
Nitaanzaje kumwacha mpenzi wangu kwa ajili ya mpumbavu mmoja?
Hadi sasa hivi mko wote.
Tupo wote tuna enjoy ila mstari. Siwezi nikamwacha mpenzi wangu eti kusema mambo ya ujinga ujinga. Lakini alichonifanyia kweli sitosahau. Baadaye anakuja kunifuata mimi, anakuja kuniambia eti ukweli kwamba nimetembea na mpenzi wako. Hivi kweli una akili timamu? Na mimi mambo kama haya.
Baada ya kuambia kwamba ametembea na bwana wako, wewe ulichukuliaje?
Nimeona kawaida, si mwanaume tamaa. Yeye amekuwa na tamaa ya hela na yeye kataka amfunue ajue ipo vipi. Kwa hiyo mimi siwezi jua.
Na wewe bwana unao unatamba naye?
Naye na natamba naye na hamna hata asiyenijua.
Bwana tunaye na tunatamba naye. Chezea we.
Kwa jina naitwa Fetty.
Da Fetty.
Ni mzaliwa kwa Ziari. Nimezaliwa hapa hapa Dar.
Lakini Fetty mzaliwa kwa Zizi Ali, mbona umepoa sana? Hatujakuzoea hivyo, mtoto wa mjini bwana. Okay Fetty, ilikuwa kwaje kwanza ukacheza mchezo online na Kijumbe umfahamu? Hebu tupe historia kwa ufupi. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukamwamini Kijumbe ambao ulikuwa humfahamu?
Kwa kweli hali tete. Hana. Unajua tena wanawake watu mnastuana.